Yes, karibu sana 2024 2020 flow, au sio? Tupo hapa ndani ya 2024 katika mjengo wa VOT Media. Tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea story mbili tatu kwenye kipindi cha Drop Bars. Kama kawaida, tunauanza mwaka kama hivi. Tupo na mwanetu ambaye anaitwa Scorpion Vibes One Way, all the way from Majengo Nyegezi, Raxiri Mwanza. Lakini good news ni kwamba tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao umebobea kwenye uuzaji wa bidhaa zote za kisasa na wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town pale. Bila kusahau pia Comic Cliff yupo nyuma ya kamera kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Tupo hapa tunapiga story na mwanetu Scorpion.
Yeah.
Tunapiga story za hip hop. Mambo ni aje mzee?
Kama kaa bro.
Kama kaa, Happy New Year.
What's up? Ah, and same to you bro.
Au sio?
Yeah.
Bana, mwaka 2024 umeanza vipi kwako?
Ah, kwa upande wangu na hope kuna project nyingi zinakuja, nahisi ndani ya mwezi wa 4 hivi, mwezi wa 3 hapo hakika project fulani matata.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah, by the way, Scorpion, nimekuwa nikikufuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Inaonekana unajituma sana na kazi, lakini kitu ambacho kina kufanya unachelewa kutulisha madini ni mchongo mzima wa school, sio? Unasoma wapi?
Yeah, school. Nipo Muungano Boys Chato.
Chato.
Yeah.
Form ngapi?
Form 5.
Form 5.
Yeah.
Yeah, na kwa mara nyingi pia vijana kama ninyi ambao bado mpo school huwa kuna changamoto za hapa na pale. Changamoto gani ambayo wewe inakukabili sana kwenye game yako ambayo unaifanya?
Support from family.
Yeah.
Family haijui kanafanya vitu kama hivi.
Pointi za masela hizo, lack of family support.
Yeah.
Kwa hiyo tunasebenza wenyewe.
Ah, kanyaga yenyewe. Sema shule inatusaidia kufika tunakoenda.
Yeah, majina rasmi mwanetu anaitwa Kelvin. Kelvin pia amesoma seminari. Hivi mnapokuwa mnasoma seminari, eh?
Yeah.
Seminari na mitikasi kama hii ya kurap au tu kuwa na talents. Huwaga kuna session pia za talents labda kwenye maskuli ya seminari.
Talents zipo but kwa administration ya shule kama shule hazipewi sana kipaumbele, but unaweza kufanya, sio kwamba inakatazwa sana.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia Scorpion unafanya rap. Umeanza kufanya rap tangu lini pia?
Ah, tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda rap, but kutokana na ile kwamba sina dreams, sikuwahi ku dream kama naweza kufanya kitu official kabisa kwa kuwa msanii nini.
Yeah.
But baadaye nikiwa form 3 pale ndo kidogo ukiangalia na ugumu wa kitabu nini, ngoja kama hii kitu naweza nikafanya na support ya wadau nini, ikabidi tutembee nayo. Kwa hiyo rasmi 2021 nikiwa form 3.
2021 upata ule mguso ndani kwamba yes, I can do it, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa ulikuwa inspired na nani pia, kwa sababu hizi mambo zinakuja kutokana na maisha ambayo tunayaishi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya kwamba haukutokea tu ukaamua kuwa msanii, kuna watu uliwaangalia, uliwatazama, mwisho wa siku ukaamua kwamba na mimi naweza nikafanya muziki wa rap.
Yeah.
Nani ambaye amekuinspire sana katika hii game?
Number 1, Rapcha.
Rapcha.
Yeah.
King of 19, sio?
Last King of Nines.
Nine, nini?
Last King of Nines. Yeah, yeah.
Okay. Kwa Rapcha unapata nini sana na amekuinspire kwenye engo ipi pia?
Flow zake, nakubali sana flow zake, anavonata na beat. Yeah. Easy.
Hivyo tu.
Yeah.
Okay. Mbali na Rapcha pia?
Kuna Young Killer Msodoki. Pia tunaweza tukamaliza na Young Lunya kwa upande wa fashion na nini.
Yeah.
Tofauti kidogo na marapa wengine wa Bongo, sio kwamba napondea lakini iko hivyo.
Kwamba mwanetu anazingatia sana.
Yeah.
Oh yeah. Familia haikupi support, lakini bado unafanya hichi kitu ambacho kimekuweka hapa kwenye kiti chetu cha VOT Media.
Yeah.
Sasa unapata energy kutoka wapi ya kufanya hichi na kuendelea kufanya katika hichi ambacho unakifanya?
First of all, kwanza kuna wadau wangu na waappreciate. Yeah. Pitia lakini shule hivyo hivyo, pocket money nini, mimi nazikubali, zinanisaidia kusonga ninakoelekea.
Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba unazidi kufaulu zaidi na zaidi ili pocket money uendelee kuipata, alafu pocket money ikusaidie.
Nifanye mambo fulani, yeah. Yeah.
Yeah. Lakini pia katika hichi pia ambacho unakifanya, naamini kuna vitu ambavyo mbali na changamoto kuna faida ambazo pia unazipata, sio?
Yeah.
Kwa muziki wako ambao unaufanya mpaka hapo ulipofika, ni kitu gani ambacho unajivunia kwamba hichi umekipata kutokana na hichi ambacho unakifanya?
Kupitia hip hop.
Yeah.
Fame.
Okay.
Kiasi fulani people wanaweza wakanijua sehemu mbili tatu, japo sio sana, tunakoelekea ni zaidi ya sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
Hip hop tupo na Scorpion Vibes kutoka pande za Majengo Raxiri Mwanza. Mwanetu anapiga kitabu pande za Muungano, Muungano Sekondari Chato huko, kwa the late Magufuli, si ndio?
Yeah, Muungano pale. Yeah.
Ya, na Na by the way una ukaribu na Hamban Boy.
Yeah, Hamban Boy. King of freestyle, Kof, yeah.
Hamban, au sio? Mnamuita nani?
Namuita Kof, nilimtungia mimi hilo jina.
Kof, kwamba King of Freestyle.
Yeah, Kof of freestyle, yeah.
Oh yeah. By the way, big shout out kwa Hamban Boy. Hamban Boy mmesoma naye, ni schoolmate, lakini alikuja akahama, sio case.
Yeah.
Mna project yoyote labda mmeiandaa kwa pamoja na nini au mipango ikoje pia kwa mwaka huu 2024?
Yeah. Kuna project kama nilivyoanza kusema mwanzoni, kwa mwaka huu project moja wapo ipo hiyo moja. Hamban Boy kanishirikisha.
Yeah.
Hopefully na mimi nitamshirikisha ndani ya mwaka huu.
Yeah.
Yeah, kuna project ipo.
Na hii hashtag ya One Way nimeona ukiwa unaitumia sana kwamba unajiita Scorpion Vibes One Way.
Yeah.
Hiyo One Way unakuwa unatuma message gani pale?
Yeah. Mimi ni njia moja tu, yani huwezi ukafika sehemu fulani, yani ukiniangalia mimi for sure utafika sehemu fulani. Kwa hiyo mimi ndo njia moja. Kila ninachokifanya na mimi ni njia watu wengine watakuja kupitia. Nako yani kila ninachokifanya na mimi ni njia, kwa miaka inayokuja kuna watu watakuja kupitia through mimi nilipopita, wataamini kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi ni njia moja one.
Kwamba kwa hiyo umeipata One Way kutokana na labda changamoto ambazo unapitia, lakini unastiki katika kukifanya kile ambacho unakiamini, sio?
Yeah.
Oh yeah. Lakini pia ukiangalia upepo wa game ya hip hop na ukilinganisha na mziki mwingine ambao unafanyika hapa kwenye kiwanda cha Bongo Flava, hip hop kama haipewi nafasi ile, lakini kwa nini wewe ukaamua tu kwenda kule na sio kufanya mziki mwingine tofauti na hip hop?
Yeah. Kwangu mimi naamini hip hop inalipa. Na naamini itanifikisha sehemu nayoenda.
Kwamba una against Madee au imekaa vipi? Maana Madee alituambia hip hop hailipi. Wewe unaamini hip hop inalipa katika engo ipi?
Siwezi nikakubaliana naye pale. Hip hop inalipa, naamini hivyo for sure. Kupitia mimi watu endelee kunifuatilia nini wataamini hip hop inalipa, hopefully one day.
Sawa.
Yeah.
Tuna project ngapi hadi hivi sasa ambazo umeshazifanya? Ziko rasmi kabisa na zinapatikana, mtu anaweza kaenda kazivisit akapata vitu pale.
Ambayo iko rasmi kabisa, ngoma ambayo niliweza kufanikiwa kuirekodi kabisa ni moja, ipo inaitwa Janga, yeah. Ipo YouTube, ipo Audiomack, lakini pia nipo Boomplay, the same name Scorpy Vibes.
Okay.
Yeah.
Inaitwa Janga.
Yeah.
Mmo ulikuwa unatueleza nini?
Just kuwatambulisha kwamba mimi ni Janga.
Yaani wewe mwenyewe ni janga.
Yeah, mimi ni Janga.
Yaani kuna janga jipya tupo nalo kwenye kiwanda cha hip hop.
Hip hop. Yeah.
Ya, kwa hiyo ulitamba mwenyewe, yani ni tuseme majigambo ndo maudhui makubwa ambayo yamehusika mle.
Yeah, for sure, yeah.
Ya, Janga inapatikana YouTube kwa jina la Scorpion Vibes, sio?
Scorpy Vibes.
Scope Vibes.
Yeah.
Oh yeah. Na hiyo Scope Vibes kutoka kwenye Kelvin mpaka kuja kuipata Scope Vibes, naamini kuna process ambayo ilifanyika, yani kuna mchakato ulitokea alafu ndo tukaipata Scope. Ulipata vipi hilo jina la Scope Vibes?
For sure, kwa nakumbuka nikiwa form 1 Sengerema Seminari pale, kuna ile unakuwa wale mablo wale madarasa ya juu na kupata dogo unaitwa nani? Asa for sure mimi jina langu ilikuwa ni Kevin Laurent Kennedy. Kwa hiyo katika majina yangu kawa hakuna jina la mzizi, I mean, yani jina asilia ile. Kwa hiyo wadau wakawa na force dogo, hamna jina lako la mzizi, jina baya, tulikuwa tunaita jina baya nini.
Jina la ukoo lile.
Yeah, sasa kulitunga chap chap nikajikuta nimeropoka Kevonge. Kevonge, wenyewe walisema Kevonge, lakini baadaye nikadadavua nikapata Kevonge. Kwa hiyo ile nge ndio iliyopelekea kupatikana Scorpy Vibes. Yeah.
Kwa hiyo wana waliona unaitwa Kelvin
Kelvin Laurent Kennedy.
Kennedy, yani majina yote majina fulani hivi yalikuja na meli, yalikuja na meli.
Ya kizungu,
Kwa hiyo wakakutafutia jina fulani la ukoo ya kwa mfano ukimcheki ndugu yangu hapo Comic Cliff, yeye anaitwa Justin, kuna jina pale katikati alafu unaipata Mbilinyi, umeiona?
Yeah. Yeah.
Yaani ile pale Mbilinyi masela wako ndo walikuwa wanaitafuta kwenye majina yako.
Yeah. Jina la mzizi, naita jina la mzizi.
Kwa hiyo kajipachika nge mzee.
Yeah, Kevonge.
By the way, mpaka inakuja nge pia, nge ni mdudu, ni adui yetu naweza nikasema, sababu nge akikuuma unaumia, sio? Ana sumu.
Yeah.
Sasa kwa nini nge labda isingekuwa jina jingine ambalo lina maana fulani nzuri, hata ukilitambulisha mbele ya watu mtu anajivunia? Kwa nini nge? Nge ana sifa gani ambazo ukaona inaweza kawa jina lako pia?
For sure, unajua shule zetu za boyzini kidogo sometime ule tunaita ubabe fulani hivi, ununda fulani.
Ununda mwingi. Yeah.
Sasa huwezi ukatafuta jina soft umwambie dogo form 1 wewe unaitwa jina gani, yani unatakiwa umwambie nge yani for sure.
Ila kuogope.
Yeah, siwezi nikakaa na vitu kama hivyo vilikuwepo, maana shule ya boys unaelewa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa nge kwanza ili uonekane mwamba, lakini pia nge ana sifa zake ambazo zinatisha, kwa ni mtu fulani ambaye anatisha.
Yeah. Ni mdogo lakini ana kitu fulani hivi.
Okay?
Yeah.
By the way unamkubali Rapcha. Kwa mfano leo ukapata chance ya kukutana na Rapcha, by the way Young Killer pia umemtaja, Young Lunya. Wanetu hao wanafanya vizuri kweli kwenye game.
Wako vizuri, yeah.
Yeah, ukikutana nao mmoja wapo au wote ukapata chance ya kukutana nao, una kipi yani cha kumwambia kama kaka yako, kama mtu pia ambaye anakuinspire kwenye huu muziki?
I appreciate what you do.
Okay?
Yeah.
Mbali yani tunatambua una appreciate. Umepata chance ya kukutana na Young Killer mzee wangu, unaishia kumwambia tu unamkubali au?
Dream yangu moja ni lazima niwe na collab naye, kwa for sure kama akikubali kwamba tufanye kitu, mimi nipo tayari juu chini, kitu lazima kinaweza kikafanyika chochote.
Ulishafanya labda jitihada zozote za kuhakikisha kwamba unamfikia Young Killer, Young Lunya, Rapcha au artist yoyote mkubwa ili uweze kuboost kazi yako ambayo unaifanya pia?
Ya jitihada zinaweza zikawepo, but for sure haziwezi kusaidia. For instance, nikikwambia nishai kum-DM Young Killer, ndio kitu nishai kujaribu, but unajua masuperstar wetu wa Bongo ni sometime una DM but hamna hope yoyote, hamna.
Yeah. No response.
Kwa hiyo nahisi ndo jitihada yangu. Ukiangalia na ratiba za shule zinavyo ni tight, nahisi ndo jitihada kubwa sana nikihisi kujitahidi nimefanya ni hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Na baada ya kufanya hivyo kukawa hakuna response yoyote, ulipata kitu gani kwenye akili yako?
Yeah. Siwezi kalaumu mtu nini, but no, ukiwa star assume tu akawa unapiga picha, wangapi wana DM, wangapi wanatamani kumeet naye kama mimi. Kwa hiyo inabidi u cool down, kubaliane na ratiba kwamba sasa hivi niko busy na masomo, but ninapopata chance inabidi nifanye kitu.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bana, Scorpion ana ngoma moja ambayo inaitwa Janga, inapatikana YouTube, Audiomack, Boomplay pia.
Yeah.
Mwanetu tupo naye hapo kwenye Drop Bars, anaifungua 2024 kibabe kabisa kwenye mic za VOT Media. Karibu sana mwanangu, tuna close chapter 1 alafu tunakwenda kuifungua chapter ya pili, chapter ya michano.
Okay, fine.
Kwa kumalizia malizia, bonga na wana ambao wanakutazama, kile ambacho sijakuuliza lakini unatamani kukiongea, au sio?
Yeah.
This is your time.
For my fans, I for sure ni wawe na hope na mimi kubwa sana yani.
Yeah.
For sure siwezi nikawaangusha, siwezi kuwaacha chini.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hicho ndio kikubwa ambacho nataka kukwambia.
Hicho kikubwa tu, yeah.
Bwana mwanetu hawezi kuwaangusha, yupo na nyinyi, hawezi kuwa let down. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amejisikia kuwaambia wanetu ambao mnatutazama kupitia VOT Media. Hii ni Drop Bars, mimi ni Mosha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Tupo na Scorpy Vibes kwa hisani ya Mama Sabrina Fashion, wabobezi wa kuuza bidhaa zote za kisasa maalum kabisa kwa ajili ya kuremba kasri lako. Kwa mfano jana tumeiona nyumba ya Mwijaku imezinduliwa. Kwa hiyo Mwijaku ili ailembe ile nyumba yake aje tu Mwanza afu afike pale mtaa Kaluta kwa Mama Sabrina Fashion.
Yeah.
Kuna bidhaa kali moto moto za kutoka kwenye mataifa wenzetu kwamba wana produce alafu anaziuza kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo hata wewe Scorpy ukitoka hapa unaweza ukapita pale ukapata blanket kwa msimu huu wa masika.
Yeah. Yeah, hapo hapo.
Unapata neti pia kwa ajili ya kujikinga na mbu na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Tunaifunga chapter ya kwanza afu tunaifungua chapter ya pili ya michano kama ifuatavyo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.